Nimezama kwa penzi lako, limenkolea, limenkolea, ndo hivyo nishagwa.
Romeo and Juliet, mapenzi yao yalikuwa hayana faragha. Unaelewa? Yaani yalikuwa hayachagui sehemu yoyote, iwe barabarani, sokoni, kwenye treni, yaani popote pale wanapojisikia wanafanya.
Eh. Na maana Romeo alikuwa mshenzi eh? Kwa hiyo alikuwa anampelekea moto Juliet popote pale.
Oh, mara ya chungwi, oh yeah.
Daniel, hivi umerukwa na akili wewe? Eh? Huyu mwanamke wa kumfanya kuwa mke huyu? Unamuona kabisa muonekano wake amekaa kikahaba kahaba kabisa. Angalia miguuni kavaa vikuku. Unaniletea malaya nyumbani kwangu, si ndio Daniel?
Bro, unajua
Shut up wewe. Daniel, baniani mbaya lakini kiatu chake dawa. Vyovyote vile utakavyonifikiria, lakini huyu mwanamke simtaki nyumbani kwangu. Na iko siku utakuja kunishukuru hapa kwa magoti, mimi kama kaka yako na ndio mzazi wako.
Rihanna, please. Rihanna.
Wewe Daniel, hebu kaa chini hapo. Wewe nimekwambia kaa chini. Kaa chini.
Daniel shemeji yangu, yule mwanamke hakufai. Jaribu kumsikiliza kaka yako. Haendani kabisa na wewe kitabia wala kimaadili.
Labda uzungumze wewe atakuelewa. Maana huyu ni hopeless kabisa huyu. Mpumbavu wewe.
Laule Tija Billy Pro, naimba tena nai, ah, moyo weja
Rihanna. Rihanna.
laule Tija Billy Pro, naimba tena nai, ah, moyo weja nakosa na furaha, umetawala mabadiliko, wapi nilikosa niambie, kwapi makocha nisaidie, maana kila nachofanya kwako akioni, tuseme vipi?
Rihanna. Rihanna.
Maana nachoambiwa kwangu hakifai, kweli malaya hachungwi. Ah, kwa bobezwa mapenzi, kwa pia razisha mapenzi, hivyo wapo bobezwa mapenzi. Ah, malaya hachungwi, malaya hachungwi, malaya hachungwi, malaya hachungwi.
Das. Kwanza samahani kwa yote yaliyotokea, sawa? Lakini kuna siku nyuma tulipokutana kuna mambo uliongea kidogo ilikuwa imeniumiza sana kwenye moyo wangu. Kuhusu Rihanna kumrequest.
Usizunguke sana, au sio? Mimi nachochaji leo umrequest.
Kwenye hilo ndugu yangu, ondoa shaka kabisa. Mimi naweza nikamrequest, nikampata na akaja popote pale nilipo bila wasiwasi. Ila sijajua sasa nitumie simu yangu au tutumie simu yako?
Ukisema utumie simu yangu itakuwa ngumu wewe kuja hapa. Mimi naomba utumie simu yako wewe.
Okay, hilo limeisha ndugu yangu. Yaani hilo usiwe na wasiwasi hata kidogo, kwa sababu yule mimi namweza. Kama nilivyokuambia, gharama zake kidogo ziko juu, ni lazima mfuko uwe vizuri.
Usijali, mimi nitaclear kila kitu.
Yes. Tena yuko online sasa hivi. Yes. Si umeona mambo haya? Sasa wow. Mali ya mabosi hiyo.
Mambo.
Poa, burudani kwa wote.
Mlipe.
Okay, you are welcome.
Nilisema sitokuacha. Kwa nini umeamua kukengeuka na kufuata njia zisizofaa? Kweli nimeamini mhalifu hawezi kuacha uharibifu wake. Hivi umalaya ni yako? Ni dhiki au ni tamaa zako tu binafsi? Rihanna, wewe unahisi pesa ni kila kitu kuliko utu wako. Niambie Rihanna. Niambie Rihanna. Napenda mwanamke. Shida gani na mimi?
Naelea, unaweza ukapenda na wewe usipendwe, anaweza akapenda na yeye asipendwe. Mapenzi kilio.
Pole sana ndugu yangu. Unajua hata nuru inaweza ikawa giza nene kwenye mchana wa zuhuri. Piga moyo konde, hili nalo litapita, litapita tu Daniel.
Mume wangu, nilikuwa naomba ruksa kwenda dukani.
Naam.
Oh. Sawa. Haina shida. Ila usichelewe.
Asante. Na naanzaje kuchelewa kurudi?
Odi. Odi.
Peter, sijajua juu ya ujio wako kwangu. Daniel yuko wapi?
Nimekuja ili tuzungumze kutokana na kilichotokea.
Basi ngoja mimi niwaache muendelee kuzungumza.
Nakusikiliza. Unataka kuzungumza nini na mimi?
Okay. Nimekuja ili nikuombe radhi kwa kile kilichotokea siku ile. Na kingine, nimekuja ili tuzungumze kuhusu mapenzi.
Hivi una akili sawa sawa kweli?
Najua nini namaanisha. Punguza hasira basi. Alafu kinywa cha mwanamke kina maneno malaini ambayo yanaweza kufanya moyo wa mtu yote mgumu kuwa dhaifu. Ukiwa mkaidi kama huwezi kufaidi. Emmanuel bwana, usinishike hapo. Emmanuel bwana, usinishike hapo. Emmanuel.
Mke wangu, hakuna chochote ambacho kinaendelea hapa.
Unaniona mimi ni mpumbavu sana? Haya ndio maongezi mnataka muongee, si ndio? Sawa. Ila kwa hili sitolifumbia macho. Namwita mdogo wako aje kuona uchafu wako wote.
Nisamee mimi kama mwanamke mwenzio. Ni Emmanuel ndo Alinilaghai. Aliniambia kwamba ili akubali ndoa yangu mimi na Daniel inabidi nimpe kwanza mapenzi yeye. Ndio ataongea na Daniel kuhusu ndoa yetu.
Yesu wangu. Emmanuel, haya ndio kunifanyia mimi. Kweli mume wangu.
Mke wangu, huyu mwanamke ni chronic liar. Ni nyoka mkubwa sana huyo. Hakuna kitu kama hicho. Huyo amekuja kwa lengo la kutugombanisha na anataka kuvunja ndoa yetu. Tafadhali, naomba niamini mke wangu, naomba nisikilize mimi. Bado nakuhitaji. Basi, mke wangu, hey! Mke wangu.
Oh, oh yeah. Nimezama kwa penzi lako, limenkolea, limenkolea, ndo hivyo nishakwama kina cha juu, ndo hivyo naelea, naelea. Unaweza ukapenda na wewe usipendwe, anaweza akapenda na yeye asipendwe. Mapenzi kilio, leo naona mwenzio kamwili ndani joto, sioni sisiki sisiki cha kuambiwa. Kwapa bobezwa mapenzi, kwapa razisha mapenzi, hivyo hapo bobezwa mapenzi, kwapa bobezwa mapenzi, kwapa razisha mapenzi, hivyo hapo bobezwa mapenzi. Malaya